KeepLeft.
Habari, naitwa Getrude Mwita, mimi ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania. Na leo niko kwenye KeepLeft ndani ya Chomoza. Kuna hii karatasi nimepewa. Hii karatasi ina maswali mengi. Well, nitajitahidi nijibu kadri niwezavyo na naahidi sitakudanganya mpenzi mtazamaji. Naomba nianze na swali la kwanza. Umeonekana kuposti vitu vingi vya kanisani. Umeokoka? How do I look? Well, mimi nimeokoka na nampenda Yesu na sijaokoka leo wala jana. Yaani ni muda mrefu sana. Ni kitu ambacho watu hawafahamu. Sema tu watu wanakuwa wanawaza hivi, mwigizaji inawezekana akawa ameokoka, mbona haishi maisha haya? Lakini mimi nimeokoka na nampenda Yesu. Ndio maana unaona na posti vitu vya kanisani kama mnavyosema. Lakini pale mimi nakuwa niko nahudumiwa. Ukiona nimeposti nyimbo inanigusa, ule ni ujumbe ambao mimi nataka nimfikishie either shabiki yangu au rafiki yangu aelewe nini kinachoendelea. Yes, swali namba 2. Kuna posti umesema, God. Hupendi ambavyo mchungaji anafundisha kuhusu kuwa single huku akikutazama. Je, lina ukweli wowote ndani yake? Yeah. Hili swali lina ukweli ndani yake. Unajua, here the thing. Mchungaji anapofundisha anatakiwa aelezee majority nzima, lakini kuna ile anafundisha personally, anataka kukutolea wewe mfano, si kitu kizuri, kwa sababu haelewi watu walioko kanisani watakuchukuliaje, kwa sababu sisi bado ni binadamu. Lakini pale mchungaji anataka kukuweka wewe kama subject anapofundisha, si kitu kizuri. I hate it. Kwa hiyo huwaga sipendi. Huwa sipendi. Kwa hiyo si kitu kizuri unapo, as in kwa sisi tuliookoka, mtu anapokutumia wewe kama subject. Kuna vitu vya kukutumia pale kwenye ushuhuda, like something happened, Mungu amekutendea hiki, amekutendea hiki, lakini sio ku criticize na kuanza kuzungumzia like hivi mnajua kama fulani mwaka wangapi huu hujachumbiwa, uko single, una matatizo gani? It's not a good thing. Let's go kwenye swali number 3. Getrude, wengi wanakuona katika maigizo mbalimbali, hawajui umetokea wapi, umeanzaje? Hii ni story ndefu kidogo, but I will make it short. Mimi niligundua kwamba nina kipaji cha kuact nikiwa shule ya msingi, ambapo ilikuwa ni shuleni tumeambiwa kutengeneza igizo la mtoto wa Afrika. Kwa hiyo mwalimu akanichagua akasema, Getrude, tunatengeneza igizo na uta act kama mtoto wa Afrika. Kwa hiyo nilivyo act pale kama mtoto wa Afrika, mwalimu wangu akaja akaniambia, kuanzia leo utakuwa una act maigizo yote shuleni. So from there nikawa na act shuleni, nikaenda secondary, nikaanza ku act pia. Lakini Mungu aliponisaidia nikamaliza masomo yangu ya sekondari, nikaona hii kitu ni iko serious. Kwa nini nisiende chuo nikasome kuhusu hii taaluma? So I had to go Bagamoyo, nikasoma short course, nikaelewa sanaa ni nini, maigizo ni nini, sijui kitu gani gani. Then baada ya hapo nikaanza sasa kuingia kwenye vikundi na kuanza kuapproach wasanii wakubwa wakubwa, ili kusudi niwaambie nina talent, nataka kuigiza na hivi na hivi na hivi. Ndipo hapo nikapata nafasi movie yangu ya kwanza kwa JB, nilicheza na kwenda kwa mwanangu, sini moja kama sisahau, ya kasi sijasahau. So baada ya hapo kuna msanii mkubwa aliniona, Hemedi, akaniita, nikacheza movie yake ya kwanza ambayo nilicheza main character inaitwa Stella.
That was 2014, yes. Ambayo hiyo movie ilinipelekea mimi kuingia kwenye tuzo za Bondi kama sikosei, kama msanii anayechipukia kwa ule mwaka. Kwa hiyo hiyo ndo safari yangu mpaka saizi nilipo hapa.
KeepLeft.
Swali namba 4. Ilikuwaje ukaonekana kwenye video ya Paul Clement yenye ile wimbo Mwaminifu? Ninachofahamu, nilishasema mimi mwenyewe kwamba niko tayari kumtumikia Mungu kwa njia yoyote ile, kutokana na kwamba mimi ni mwigizaji. Je, nitamtumikia vipi Mungu apati kwenda kumtolea, kusaidia yatima, lakini pia inabidi nitumike kwenda sijui kanisani kufanya usafi, kufanya hivi, kuimba kwaya. Sauti sina, lakini napenda kuimba kwaya. Lakini kuna kitu na nikasema nitamtumikiaje Mungu? Nikasema niko tayari kujitolea kwa mtumishi ambaye najua kwamba huyu ni really mtumishi, anamtumikia Mungu popote pale atakaponihitaji. As in Getrude, nina tatizo hili, I need your help, I'm ready. So Paul ninavyomfahamu, ni mtumishi wa Mungu, anamhudumia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo kutokana na kwamba apart from kufahamiana, Paul ni mwimbaji, tunafahamiana kuanzia zamani kidogo, kipindi anaanza anza, so urafiki wetu ukawa uko hivyo. Kwa hiyo ni zaidi ya watu wanavyomjua sio mwimbaji, lakini kwangu mimi ni familia. Kwa hiyo aliponiambia kwamba nataka ushiriki kwenye wimbo, hakuniambia actually nataka, aliniambia naomba. Nikamwambia Paul, you don't have kuniomba kwa sababu kitu kinamhusu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ni Mungu, chochote kile kwa Mungu mimi kwanza, anaanza Mungu kwanza, then mambo mengine yanafuatia. So wewe niambie ni nini natakiwa kufanya na nini na nini na nini. Basi Paul akanipa details, nikaenda set, nika direct kidogo, nikasimamia. So tukafanya ile video siku nzima. Kwa ile siku nilikuwa namtumikia Mungu kwa wimbo wa Paul, kwa kuact, kwa kuwafundisha watu kwamba uko kwenye ndoa, hutakiwi kufanya hivi, hutakiwi kufanya hivi. So ni fundisho. Swali namba 5. Ni kweli kuwa kanisani kwenu wako proud na wewe kuwa mwigizaji? Absolutely. Haswa wako proud kwa sababu cha kwanza wako proud kusikia kwamba ni mwigizaji then anasali kanisani kwetu. Ni mwigizaji anayemcha Mungu, ni mwigizaji aliyeokoka, ni mwigizaji ambaye hatuoni mambo yake ya ajabu. You understand? Kwa hiyo they are very proud of me, na ukiangalia sitaki kujisifia, lakini na participate vizuri kwenye vitu vya kanisani. Kwa hiyo lazima wawe proud na mimi. Na nawapenda kwa sababu wananisupport. Wanapoona kwamba kitu kizuri kimetoka, wanakuja wananiambia hongera, tukikutana kanisani, hey Getrude hongera, unafanya vizuri, nakupenda hivi na hivi. So inanitia moyo kwamba kuona kwamba waumini wenzangu wa kanisani kwangu wananisupport, hawajawahi kunidisappoint. Wow, let's go kwenye swali la 6. Nowadays, waigizaji wengi wamekuwa wajasiriamali wakisema kuwa soko la movie limeyumba. Vipi kuhusu wewe? Hapa huwaga inaniwia ugumu kidogo kuelezea soko la movie na tamthilia kwa sababu wakati naingia kwenye sanaa ya maigizo au ya filamu ndio ule muda ambao soko lilikuwa linaenda linadorora. So I don't have experience kubwa na soko la filamu, ila at least nina experience saizi na soko la tamthilia, michezo inayoruka kwenye local channel zetu. Kuhusu watu kuacha kujiajiri, wanasema kwamba soko filamu hailipi, wanaamua kujiajiri. Kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri, kwa sababu unapoona upande upepo umegeukia sehemu ambapo hakuna pesa, sisi ni binadamu tunaishi, tunahitaji kula, kila kitu. So unapoona sehemu nyingine haikulipi, kama una uwezo, kama ni multi talented, unaruhusiwa kufanya kile unachoona kinafaa kwa ule wakati. Ila kwa mimi bado niko kwenye sanaa na act, lakini pia nafanya mambo mengine mbali na sanaa, kwa sababu huwezi kutegemea sehemu moja, na ukishakuwa Mungu amekujalia like una akili, una kama nilivyosema, you are multi talented, kwa hiyo inabidi uangalie njia nyingi za kukuingizia kipato. Let's say mimi nafuga na pia ni mpishi, kwa hiyo Ninapokuwa napata muda ambao sasa naona sasa hivi siko set, nakuwa nawapikia wateja wangu. Napokuwa niko nyumbani naangalia mifugo yangu, nafuga kuku, so ni sehemu tu ya kujiingizia kipato. Okay.
KeepLeft.
So yes. Swali namba 7. Mtu gani huwezi msahau kwenye safari yako ya kuwa Getrude tunayemuona leo? Mtu gani? Sio kwamba nafikiria na waza ni mtu gani, lakini kidogo swali limenibana. Okay, kwenye safari yangu ya kuwa Getrude nimepitia kwenye mikono mingi mingi sana. Kwa hiyo siwezi kutaja as in mtu mmoja. Hapana, ila ni wengi ambao sitawasahau. Lakini nikisema nianze kwa mention, we hatutamaliza hapa. Lakini mpaka kuwa Getrude nimepitia kwenye mikono ya watu wengi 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 sana waliofanikisha mimi kuwa hapa. Yes. Leo nimekamatika na maswali. Okay, swali namba 8. Hivi ni kweli kuwa sanaa ya maigizo au filamu siku hizi wanaangalia muonekano na sio kipaji? Oh, siku hizi? No. No, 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 no. Hii sio siku hizi. Hii ilikuwa zamani ndio walikuwa wanaangalia muonekano, sijui mzuri, sijui mweupe, sijui kitu gani gani. But nowadays no. So, kwa sasa hivi watu wamebadilika. Watanzania pia na wenyewe wameelewa kwamba msanii anatakiwa aweje. Wameelewa kwamba huyu mtu anaigiza au ni kwa sababu tu ni mzuri, na wameshajua kutenganisha maji na mafuta. Kwa hiyo saa hizi maproducer wengi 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 hawaangalii muonekano. Muonekano okay ni sehemu ya muigizaji, lakini wanaangalia sana sana kipaji na discipline, kwa sababu tayari tulishaharibu nyuma, reputation ilikuwa mbaya. Kwa hiyo ili wajenge lazima waangalie sana sana kipaji na nidhamu ya kazi. Swali namba 9. Kitu gani uliwahi kutamani Tanzania tuwe nacho na sasa hivi unakiona au unaona viashiria vya kuwa nacho? I say, nilikuwa okay, na first of all nimpongeze sana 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 rais wangu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Siku nikimuona nitamshika mkono nitamwambia hongera sana, hongera sana baba. Well, tulikuwa hatuna desturi ya kulipa kodi. Na hiyo ilikuwa inafanya maendeleo yanakuwa finyu. Tulikuwa like unapita barabara hazijatengenezwa, unahangaika magari sijui zinaharibika shock ups. Yani hivyo, yani kulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa tunaishi tu kiholelaolea, as in, ukienda somewhere mpaka umfahamu mtu, mtu amesoma lakini hawezi kupata kazi kwa sababu tu pale kuna fulani, yani watu kupeana vitu kwa kufahamiana. Kulikuwa na hiyo hali. So alivyokuja yeye alichange, yani amebadilisha. Saa hizi unaona mimi mwenyewe nalipa kodi kwenye biashara zangu, ni lazima nilipe kodi, lakini tulikuwa hatuna huo utaratibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya unalipa kodi and then unaona maendeleo yapo barabara, yani kama sehemu nayokaa saa hizi barabara mpaka mlangoni kwangu. Kwa hiyo unatoka tu unaingia, kama ni usafiri umefika mpaka barabarani, yani ni lami kote, tunateleza. So hicho ni kitu very proud of him, na nampongeza sana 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 mheshimiwa kwa sababu ametuletea kitu kikubwa ambacho kimebadilisha maisha ya wengi. Okay. Swali namba 10. Ukipewa nafasi ya kuwashauri kitu watoto wa kike, nini ambacho utawashauri? Well. Watoto wa kike, nitakachowashauri ni vingi sana ambavyo nitawashauri, lakini naomba kwanza waende na hichi kimoja ambacho nataka kuambia. Cha kwanza, wajitambue wao ni wakina nani. Unajua, ukishajitambua kwenye jamii yoyote ile inayokuzunguka, wewe ni nani, umemaliza. Alafu pia simamia ndoto yako. Yaani simamia kile kitu ulichonacho. Kama unataka kuwa daktari, simamia kuwa daktari. Usikatishe tamaa na mtu yoyote, like Unajua daktari unasoma miaka mingi. No, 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 no. Ni kitu ambacho unacho wewe ndani yako na ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na ndio maana wewe una hamu ya kutaka kuwa daktari au una hamu ya kutaka kuwa mwigizaji, rais. Kwa hiyo uweze kusimamia ndoto yako, uamini katika kile ambacho ulichonacho. Usipende kukatishwa tamaa, kwa sababu mabinti wengi wanakatishwa tamaa. Hata mimi safari yangu nilikatishwa tamaa sana, lakini
Okay, tunaenda kwenye swali la 11 linalosema ukipewa nafasi What? Okay. Ukipewa nafasi ya kuchagua rafiki between Jokate Mwegelo na Nancy Sumari, utamchagua nani? Sijui nimchague nani, nawapenda wote lakini okay. So lazima nimchague mmoja. Okay, nitaenda na okay, ngoja nione nitaenda na nani. Nitaenda na okay, nasikiliza moyo wangu unachoniambia. Nitaenda na Nancy Sumari kwa sababu historia yake inajulikana, alikotokea na kuwa namuona ndio binti wa kwanza kuchukua taji la Miss World Africa na haijatokea tena, and she's very smart. Yani kumuona Nancy, nilimuona siku moja sehemu, nilikuwa naogopa, ni kama like ni wewe ama sio wewe, kwa sababu mwili wake kwanza jinsi alivyotokea enzi hizo tunamjua mpaka leo, yani she's still the same. So yeah, nitachagua Nancy Sumari ya rafiki yangu, atanipa madini sana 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 sana. So, last but not least, baada ya miaka 5 utamuona wapi Getrude huyu wa sasa? Hili swali, okay. Watu hawaelewi kuhusu kumuuliza mtu baada ya miaka 5 unajionaje? Una uhakika gani kama baada ya miaka 5 nitakuwa hai? So, mimi huwaga nasema namwachia Mungu kwa sababu sijui kesho yangu. Kwa hiyo, yaani baada ya miaka 5 niwe somewhere, sio hapa, niwe Hollywood, nifanye kazi na akina Tyler Perry kwa sababu ndio ndoto yangu kubwa, yani na wish kufanya kazi na yule producer, niende Atlanta, Georgia, nikafanye kazi, niitambulishe Tanzania, yani sijui kama unanielewa. Yes, that's ndo nacho wish, lakini sasa siwezi kusema hivyo kwa sababu sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo mimi namwachia Mungu. Mungu alichonipangia akitimize yeye, sio vile nitakavyo mimi, bali mapenzi ya Mungu yatimizwe. I think I'm done.
KeepLeft.